KTN Leo na Mashirima Kapombe na Ahmed Darwesh.
Marhaba, ni furaha iliyoje kuweza kujiunga nawe mtazamaji mteule, na karibu kwenye taarifa zetu.
Na kama ilivyo ada, kama kila siku, tuanze na vidokezo.
Kamati ya bunge inayochunguza mkasa Westgate bado inakiri kuwa washukiwa shambulizi hilo waliuawa. Je, miili yao iko wapi?
Wachuuzi mjini Mombasa wakabiliana na maafisa wa polisi wakilalamikia ada mpya zilizotolewa na serikali ya kaunti.
Kinaya cha kufa kiu kwenye maji. Baa jingine la njaa Turkana, hali itaendelea kuwa hivi hadi lini?
Na michezoni, timu ya City Stars yasajili wachezaji wenye uzoefu kwenye KPL kabla ya kuanza kwa msimu wa mwaka huu.
Marhaba, karibu kwenye taarifa za KTN Leo. Tuna taarifa zetu ambapo maafisa wa usalama hasa katika kaunti ya Nairobi walijua kwamba mashambulizi ya kigaidi yangetekelezwa hapa jijini mwaka uliopita.
Haya ni kwa mujibu wa kamati za bunge zilizochunguza shambulizi lililotekelezwa katika jumba la Westgate.
Kamati hizi pia wamesema kikundi cha Recce kilikuwa kimewazuia magaidi waliohusika katika shambulizi hilo, lakini mambo yalienda mrama hasa wakati wa kupokezana majukumu baina ya maafisa wa polisi na wale wa kijeshi.
Sasa tunampisha mwanahabari Zubeda Kome kwa uchambuzi zaidi wa ripoti hiyo.
Ni kwenye ripoti hiyo yenye kurasa 74 ambapo kamati za pamoja za bunge, ile ya usalama wa taifa na kamati ya ulinzi zilizobuniwa punde baada ya shambulizi la kigaidi lililotekelezwa katika jumba la Westgate, ambapo imebainika kuwa taarifa ilikuwa imetolewa kwamba mashambulizi ya kigaidi yangetekelezwa katika maduka ya jumla na maeneo yanayovutia watalii kutoka mataifa ya magharibi, hasa humu jijini. Imeripotiwa kwamba maafisa wa usalama hasa katika kaunti ya Nairobi walipokea taarifa kuhusu njama ya kutekelezwa kwa mashambulizi hayo tarehe 6 mwezi Agosti mwaka 2013 na tarehe 2 mwezi Septemba mwaka 2013, siku chache kabla shambulizi la Westgate kutokea. Maafisa wa usalama wamelaumiwa kwa kutochukulia kwa umakinifu taarifa hizo na hivyo kukosa kuchukua hatua mwafaka za kuzuia shambulizi hilo. Imebainika pia kwamba maafisa wa kikosi cha Recce walikuwa wamewazuia magaidi waliokuwa wameliteka jumba la Westgate katika sehemu moja ya jumba hilo, lakini uratibu duni baina ya maafisa wa usalama wakati wa operesheni hiyo ndio ulikuwa kikwazo, na pia kwamba hapakuwa na uratibu mwafaka wa kupokezana mamlaka baina ya maafisa wa usalama na kikosi cha wanajeshi. Licha ya pingamizi kali zilizozuka baada ya ripoti kuhusu uporaji katika jumba hilo kupeperushwa katika vyombo vya habari, kamati hizi zimethibitisha kwamba kweli palikuwa na uporaji katika jumba hilo. Kufikia sasa wanajeshi watatu, afisa mmoja wa utawala, afisa mmoja kutoka kitengo cha kukabiliana na ugaidi na afisa mmoja kutoka shirika la kuzima moto wamechukuliwa hatua kwa tuhuma za kuhusika katika uporaji. Mbali na hayo, kitengo cha uhamiaji, kitengo cha kusimamia masala ya wakimbizi na kitengo cha usajili wa watu vimelaumiwa kwa kuchangia katika mashambulizi kama haya, hasa kutokana na ufisadi uliokolea mipakani na kwenye vituo vya usajili wa watu, hususan hapa jijini Nairobi, Mombasa na kaskazini mashariki ya nchi. Mali pia iliharibiwa wakati wa makabiliano baina ya walinda usalama na magaidi. Katika mapendekezo yake, kamati hizi zimependekeza kuwa serikali itangaze vita dhidi ya magaidi popote walipo, kitengo maalum cha kukusanya na kusambaza taarifa za kijasusi kubuniwa, mabadiliko kufanywa katika kitengo cha uhamiaji na hatua mwafaka kuchukuliwa ili kuhakikisha kwamba Wakenya wenye asili ya Kisomali wanaotembelea kitengo hicho kutafuta stakabadhi hawadhulumiwi. Kwamba vitengo vya uhamiaji, usajili wa watu na kitengo kinachosimamia masala ya uhamiaji viwajibike kwa kuhatarisha usalama wa taifa, hasa kwa kuwasajili kiholela watu waliogeuka kuwa magaidi. Kufungwa kwa kambi za Dadaab, ile ya Dagahaley, Ifo, Ifo 2, Hagdera na Kambioos, na kambi ya wakimbizi ya Kakuma pia kufungwa. Uchunguzi kufanywa kuhusu ulegevu katika utendakazi katika idara za kiusalama. Taarifa zinazopeperushwa kuhusu matukio kama haya kuthibitiwa. Ubalozi wa Somalia nchini Kenya kuhamishwa na kupelekwa Somalia. Serikali kuwafidia waliopoteza mali zao, waliojeruhiwa na familia za waliopoteza wapendwa wao, miongoni mwa mapendekezo mengine. Zubeda Kome, KTN Leo.
Tukiachana na taarifa hiyo, bado tungalipo hapa hapa jijini Nairobi ambapo wanaume watano walionaswa na kamera za CCTV katika duka la Kingsway lililopo katika barabara ya Tom Mboya hapa jijini Nairobi wanasakwa na maafisa wa polisi. Wanaume hao waliokuwa na bastola waliingia katika duka hilo mwendo wa saa 9:30 mchana siku ya Alhamisi ya tarehe 9 mwezi huu. Wawili waliingia katika duka hili kwanza wakijifanya kama wateja na kutoa bastola, huku mmoja akiwaamrisha wateja kulala chini. Mmoja wa wahalifu hao mwenye shati jeupe alikusanya pesa zilizokuwa kwenye kisanduku cha pesa na kuziweka kwenye mfuko mweusi. Wakati huo wengine wawili walilinda lango. Mzee mmoja aliingia dukani humo bila kujua aliokuwa akiendelea, naye pia kunyang'anywa simu yake kabla ya kuamrishwa ajiunge na wateja wenzake waliokuwa wamelala chini. Zaidi ya shilingi 300,000 pamoja na pete ya dhahabu aliyonyang'anywa mwanamke mmoja na simu mbili za wateja ziliibwa katika kisa hicho kilichochukua chini ya dakika 4. Wezi hao walitoka dukani kana kwamba hakuna lolote lililotendeka, huku masuala ya juhudi za kupambana na kudorora kwa usalama katikati mwa jiji yakiwazonga wamiliki wa duka hilo ambalo limekumbwa na kisa kama hicho mwezi Novemba mwaka jana.
Maelfu ya wakazi wa kaunti ya Turkana na Baringo wanakabiliwa na baa la njaa. Haya ni kwa mujibu wa shirika la Msalaba Mwekundu nchini linalokadiria kuwa wenyeji wa maeneo hayo hawana chakula na hali hii huenda ikawaathiri pakubwa. Aidha, viongozi wa maeneo hayo wameitaka serikali kuingilia kati na kuwapa chakula wenyeji hao. Hii si mara ya kwanza kwa maeneo ya Turkana kukabiliwa na baa la njaa.
Hali halisi kwa sasa kwa wenyeji wa kaunti ya Turkana, ardhi imekauka, ukame umeingia tena Turkana, na sasa wenyeji wanakabiliwa na uhaba wa chakula na maji. Baa la njaa limebisha hodi,
It is true there is drought is catching up very fast with our people.
huku maeneo mengi yakiathirika na kuwaacha wenyeji bila matumaini makubwa. Maeneo kama Kalapata, Lochwa, Kaptir, Lorogona na Komoru yameathirika zaidi, hali ikionekana kukithiri iwapo wenyeji wataendelea kukosa chakula cha kutosha na maji. Mbali na kudaiwa kuwa wanawake wawili katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma walipatikana wakila mbwa ili kupoza makali ya njaa.
When your own citizen go to an extent of eating dogs, yeah, they will come from dogs to cats, yeah. Then from there, they will start eating themselves.
Na sasa serikali imetakiwa kuwajibika na kuwalisha maelfu ambao hawana chakula. Shirika la Msalaba Mwekundu limekita kambi eneo hilo kutathmini hali ilivyo. Tayari shirika hilo limetoa taarifa kuwa ukame umefika kiwango cha wastani.
It's still not out of hand. Actions can be taken. Look at the in December, for example, we didn't receive adequate, I mean, the rain that we normally receive at all periods of time. We received a little bit low rainfall. In some areas, no rainfall at all. So that is an indicator enough for everyone to come on board.
Wenyeji wa maeneo mengine kama Baringo huenda wakaathirika. Shirika la chakula na kilimo FAO litabiri hali ya njaa ifikapo mwezi wa Aprili kufuatia upungufu wa chakula. Wenyeji wa Turkana wamekumbwa na baa la njaa mara kwa mara, na mara ya mwisho ikiwa ni mwaka 2011, eneo ambalo liligunduliwa kuwa na rasilimali ya mafuta, vilevile hifadhi kubwa ya maji yaliyo ardhini. Tayari shughuli za kuyachimba maji hayo katika eneo la Napuu zitaanza rasmi wiki ijayo, lakini wenyeji wataanza kuyapokea maji hayo ifikapo mwezi wa Machi. Agnes Penda, KTN Leo.
Na ikiwa tungalipo katika kaunti ya Turkana ni kwamba tatizo la ukame na hata kiangazi cha muda mrefu limekuwa changamoto kubwa kwa wakazi wa maeneo kaskazini na hata kaskazini mashariki mwa Kenya kwa muda mrefu. Mwaka 2011 Wakenya walionyesha umoja wa hali ya juu kupitia ile kampeni maarufu ya Kenyans for Kenya kwa kuchangisha takriban shilingi bilioni 1 kumradhi, kuwasaidia wakazi wa maeneo haya wakiwa na matumaini kwamba tatizo la ukame litazikwa katika kaburi la sahau. Lakini inaonekana kwamba swala hili lingali tata Kwani kwa sasa wakazi wa eneo la Turkana wanakabiliwa upya na njaa. Je, Wakenya watalazimika kuandaa kampeni sawia na ile iliyofanyika mwaka 2011?
Eneo la kaskazini mwa nchi na kaskazini mashariki ni maeneo ambayo hushuhudia ukame mara kwa mara. Ukame huu husababisha maafa kwa wanyama na hata binadamu. Kutokana na hali hii, Wakenya kupitia kwa shirika la Msalaba Mwekundu walijitokeza kwa wingi kupitia kampeni ya Kenyans for Kenya mwaka 2011 kutoa msaada kwa Wakenya wanaoishi katika maeneo kame, wakiwa na matumaini ya kusitisha changamoto hizo.
But what we raised was about a billion Kenya shillings, of which 700 million was in cash and which 300 million was in kind. Of the 700 million, 50% of that was used for food at the time, to buy food, to go and give Unimix and maize and all the food that we could give to Kenyans then.
Lakini je, kampeni hiyo ilitimiza lengo la Wakenya? Mchanganuzi wa masuala yanayohusu majanga Dr. Kamuthai Ochieng anasema kuwa serikali ya Kenya imezembea kuendeleza miradi iliyoanzishwa na kampeni ya Kenyans for Kenya hasa katika eneo la Turkana.
The flooding in of NGOs makes it easier for the government, so the government does not think about that area because it knows there'll always be aid from another source. However, the problem also with NGOs is that they would like also to sustain themselves and make themselves relevant, and so they sustain the dependency culture.
Serikali imeonekana kupata nafuu kutokana na msaada unaotolewa na wafadhili kaskazini mwa nchi, na hivyo basi kufanya iwe vigumu sana kuingilia kati na kuanzisha miradi ya kudumu katika eneo hilo. Kwa sasa wakazi wa Turkana wameshaanza kuathirika na ukame, wengi wakikosa chakula. Na hivi basi kutuacha na maswali kama iwapo tutalazimika kuchangia hazina ya Kenyans for Kenya kwa awamu ya pili. Mary Kilobi, KTN Leo.
Watu wanne wamefariki katika ajali huko Mombasa, huku shughuli za kawaida zikivurugwa pakubwa hii leo mjini humo kufuatia ghasia zilizosababishwa na wachuuzi wanaopinga kutimuliwa kwao katika sehemu za katikati mwa mji. Polisi wamethibitisha kukamatwa kwa zaidi ya washukiwa 10 wa rabsha hizo na wamefunguliwa mashtaka. Mwanahabari wetu John Juma akiwa Mombasa anatupa taswira kamili.
Abiria wanne waliokuwemo ndani ya gari hili walifariki baada ya gari hili lililotoka Miritini kuelekea mjini kujigonga nyuma ya trela lililokuwa mbele yake likienda kwa mwendo wa pole. Kulingana na polisi, uchunguzi wa awali unakisia gari hili lilikuwa likiendeshwa kwa kasi kupindukia, ndiposa athari ikawa mbaya sana na kuacha abiria 10 wakiuguza majeraha mabaya kwenye hospitali kuu Pwani. Ajali hii ilitokea usiku wa saa 2 eneo la mzunguko wa Kibarani.
Mmoja wale walifariki kwa matatu ni dereva hiyo matatu. Uchunguzi kuhusiana na hiyo ajali inaendelea.
Na mapema leo rabsha zimekumba mji wa Mombasa kwa siku ya pili. Wachuuzi walidaiwa kuziba barabara kuu za katikati ya mji wa Mombasa, hivyo kulemaza usafiri na shughuli nyinginezo. Wachuuzi wanateta kwamba wanafurushwa kutoka katikati ya mji ilhali hawajapewa mahala mbadala pa kuuzia.
We are not supposed to be closing shops. They are supposed to protect us so that our shops can continue open instead of them beating us to close the shops. So do they want to bring Mombasa to a standstill just because a few hooligans are rioting on the streets? It's very unfair. They have to act like learned people.
Kadhalika wanapinga hatua ya serikali ya kaunti kuongeza ushuru wanaotozwa. Mfano, gari la mboga ya mchicha litatozwa shilingi 700 badala ya shilingi 250. Ni miongoni tu mwa bidhaa ambazo wachuuzi wanasema kodi zimeongezwa maradufu. Polisi walipoingilia kati kudumisha utaratibu na usalama, ikawa ni mbio za paka na panya, polisi wakitumia vitoza machozi kutawanya wachuuzi. Ole wao waliojipata kwenye vurumai hizi.
So disappointed with the way the police are dealing with the riots. They are supposed to protect us, the business people, in our shops. Instead, they are beating us inside our shops. In fact, they've injured my neighbor here. Ebu muone huyu jirani yetu. He's been injured, the owner of the next shop here. Yeah? So, to me, they are supposed to protect us from the people who want to riot. They are not supposed to come and beat us up.
Na kwa wachuuzi wengine wamesalia kukadiria hasara waliopata baada ya baadhi ya mali yao kuharibiwa kwenye rabsha hizi.
Ni mbio za polisi na wachuzi, kisa na maana, juzi waliguna, jana wakanung'unika, wakapiga kelele, na leo wanaonyesha kukerwa kwao na kuongezwa kwa ada au ushuru ukipenda, pamoja na kutopewa mahala mbadala kwa kufanyia biashara zao. John Juma, KTN, Mombasa.
Namna ikiwa tungalipo na taarifa hiyo hiyo inahusiana na kufurushwa kwa wachuuzi katikati mwa jiji la Mombasa. Kaimu katibu wa serikali ya kaunti ya Mombasa Hamisi Mwaguya amesema kuwa bado agizo hilo lingalipo, kwani linapania kuusafisha mji wa Mombasa pamoja na kuondosha wachuuzi wanaoendesha shughuli zao bila ya kuwa na nidhamu maalum wala kuchangia katika kulipa leseni.
Mwaguya amesema kuwa serikali ya kaunti ya Mombasa itawahamisha wachuuzi hao kutoka katikati mwa jiji na kuwapeleka maeneo mengineyo ya kibiashara kama vile Kongowea na Changamwe.
Bunge ama assembly yetu ya Mombasa imepitisha sheria kwamba hawking ama uchuuzi wa rejareja ambao hauna leseni usiruhusiwe katika mji wa Mombasa, especially the CBD. Na mtu yoyote atakayepatikana akinunua kutoka hoka, pia yeye anachangia kuleta hoka katika town. Kwa hivyo tunaomba wakazi wa Mombasa wanunue kutoka kwa wanabiashara ambao wamepewa leseni na county, na wale ambao wanataka kufanya hawking waombe nafasi ya soko kutoka kwa county government.
Na mtazamaji, kuna mengi ya kujifunza hasa kutokana na lugha teule ya Kiswahili.